Una amani moyoni kabisa. Somo ambalo Mungu amenipa niseme na wewe siku ya leo linasema hivi: namna ya kushinda roho ya hofu. Namna ya kushinda roho ya hofu. Somo linasema namna ya kushinda roho ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametupa nafasi, tutalirekodi hili somo. Watumishi wa Mungu hawana namna wanalirekodi audio. Litakapokuwa tayari utawaona watakupatia. Amen. Roho Mtakatifu, saidia watu wako walielewe hili somo sawa sana walivyolikusudia. Amen. Namna ya kushinda roho ya hofu. Hofu ni roho. Katikati ya mazingira tuliyopo sasa, si tu hapa, karibu kote ulimwenguni, roho ya hofu imetanda kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Mwanza kipindi cha Pasaka. Mara baada ya Pasaka nilienda familia moja, nikaona dada moja. Nikamuuliza habari ya ibada ya Pasaka ilikuwaje. Akaniambia, mtumishi, sikwenda kabisa. Nikamwambia, kwa nini ukwenda? Naogopa corona. Ndilo jibu alinijibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa yupo tu ndani, hakwenda ibadani kwa sababu ya corona. Amen. Sasa nitakueleza kitu kilichopo. Na wako watu wengi hata hapa, pengine hata ibada hawaji. Ukiwauliza sababu, corona. Mungu ana sababu kubwa sana na kanisa la Tanzania. Maeneo mengi wamefungiwa ibada, lakini TZ tumepewa ruhusa ya kuendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba hutakuwa na kitu cha kulalamika mbele za Mungu. Sababu Mungu, tulizuiliwa kwenda ibada kwa sababu ya corona. Mungu atamleta mzee Magufuli usoni pako. Anaambia, nilimuinua mtumishi wa Mungu huyu, hakuwahi kuzuia ibada. Mliendelea kuwa na uhuru wa kuabudu Jumapili kwa Jumapili. Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hofu inafanana sana ukisoma kwenye Biblia na roho ya kuogopa ama roho ya woga. Lakini ukikaa ukachunguza maandiko utagundua woga ndio unaopelekea hofu ndani ya mtu. Na haui tu woga, unabadilika inakuwa roho. Kwa hiyo woga unapelekea roho ya hofu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia woga wenyewe unaweza ukageuka kuwa roho. Kwa inawezekana ni roho ya uoga, inaweza ikawa ni roho ya hofu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tofauti ya uoga na hofu ni moja. Uoga uko peupe wakati mwingine, hofu imefichika. Hofu ina kawaida ya kujificha. Ni mpaka ukutane mazingira fulani utaona ile hofu inatokea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo si tu kwamba mtu anaweza akawa na moyo wa hofu, lakini inabadilika inakuwa roho ndani ya mtu. Na ikiwa roho, kuiondoa ni mpaka ishughulikiwe kiroho. Vingine vinaweza kumtesa mtu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapaswa kushinda roho ya hofu? Nikupe sababu mbili kubwa. Kwa nini tunapaswa kuishinda roho ya hofu? Sababu ya kwanza ni hii. Roho ya hofu ni roho ya utumwa ambayo Mungu hakumpa mwanadamu. Kwa nini uishinde roho ya hofu, dada? Kwa nini uishinde roho ya hofu, mtumishi wa Mungu? Kwa sababu ni roho ya utumwa ambayo Mungu hakumpa mwanadamu. Angalia Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 7 na wa 8.
Waraka wa pili kwa Timotheo. Waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7 na 8 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya, usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Angalia na Warumi 8:15. Angalia Warumi 8:15. Biblia inasema maneno haya kwenye Warumi 8:15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya hofu ni roho ambayo Mungu hakuitoa kwetu. Biblia inasema tumepokea roho ya nguvu na sio roho ya utumwa. Roho ya hofu ni roho ya utumwa. Maana yake ni roho ambayo haikuweki kuwa huru. Unakuwa umefungika kwenye mazingira fulani kwa sababu hofu imekaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtumwa maana yake huna mamlaka, hujiamini, unatumikishwa. Hiyo ndio roho ya hofu. Ikimkalia mtu inamvuruga sana. Mtu hana ujasiri wala hawezi kujiamini. Sasa Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu. Kwa nini? Ni roho ya utumwa. Sasa hofu inatoka wapi? Ni pando alitoalo yule adui. Adui anaweka hofu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya pili, kwa nini tunapaswa kushinda hofu ama roho ya hofu kwenye maisha yetu? Hofu ni mlango ambao adui anautumia ili kumtesa mwanadamu. Hofu ni mlango ambao adui anautumia ili kumtesa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Ayubu sura ya 3 ule mstari wa 15 wa 25. Ayubu 3:25 anasema maneno haya: maana jambo hilo ni chalo hunipata. Sikiliza vizuri huo mstari. Maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Nalo linitialo hofu, sema nalo linitialo hofu. Nalo linitialo hofu. Anasema nalo linitialo hofu hunijilia. Maana yake kabla ya jambo halijakujilia ama halijakupata, kuna kitu kinatangulia kinachoitwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwaza ama jaribu kuhofu, unaumwa kichwa sahihi ama tumbo linasokota. Tengeneza hizo fikira ndani, tengeneza hayo mawazo ndani. Baada ya dakika chache utasikia hali ya kuumwa ndani yako, kwa sababu kitu unachokihofia kinakupata. Ukiingia kwenye mtihani, wale wanaosoma, ukaingia kwenye mtihani ukawa na hofu juu ya huo mtihani ya kufeli, haijalishi mazingira uliyojiandaa, kuna uwezekano mkubwa sana wewe kufeli, kwa sababu umeshashikwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu ni mlango, hofu ni kipitishio. Haleluya, haleluya. Biblia inasemaje kwenye Mithali 23:7? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo, afikirivyo aonavyo. Kwa hiyo ukianza kuona hofu ndani ndivyo inakuwa, kwa sababu hata kama hujatamka, unavyowaza moyoni ni sauti kubwa sana mbele za Mungu inasikika.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our thought speaks more louder than our voice. Nimeongea Kisukuma. Fikira zetu zinaongea kwa sauti kubwa zaidi kuliko sauti. Ukiingia kwenye biashara ndio mwekeza mtaji, ukawa na hofu kwamba nitafilisika, nitazamisha mtaji, haijalishi juhudi utakazozifanya, uwe na hakika kuna uwezekano mkubwa sana wa kufeli hiyo biashara. Kwa nini? Hofu umefungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa 13 na 14. Zaburi ya 31 mstari wa 13 na 14 anasema hivi: maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiye Mungu wangu. Angalia kitu kilichoko hapo. Hofu ilikuwa inawinda kitu kimoja ndani ya Daudi, ilikuwa inawinda kuondoa tumaini. Hofu ikiingia ni mlango wa kuondolewa tumaini ndani yako. Imani inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Imani maana yake unakosa uhakika wa kufanikiwa jambo. Si tumeelewana? Kwa hiyo sasa hivi kumetanda hofu kubwa sana ya corona. Dawa mojawapo ya kushinda jaribu la corona liloko mbele yetu ni sisi kuondoa hofu ndani ya mioyo yetu. Ukiogopa ukahofu ya kwamba corona itanishika, corona itanishika, na kumbuka corona ni roho. Corona ni roho. Si kama kuna mtu anaweza akaelewa hiyo sentence. Dada moja aliota ndoto mwanzoni mwanzoni pale, akaota ndoto kwamba amepatwa na corona. Kwenye ndoto asubuhi alivyoamka akaanza kuwa anakohoa na mafua mengi. Tukakutana naye tumemshika Biblia, akasema simguse hata mtoto wenu. Nimeota usiku nimepata nini? Corona. Nimeamka asubuhi na kohoa na mafuta na mafua ya kutosha. Rohoni nikakemea tu ile roho. Tukaenda Mwanza baada ya siku tatu, tukamuuliza unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Haitoshi. Rafiki yangu mmoja wa karibu sana, wa karibu sana, wa ubavu na ubavu, unaweza ukaelewa ni nani, simtaji jina. Akaota ndoto. Ndoto aliyoiota, akaota mnyama, akamfahamu kwenye ndoto, alikuwa nyumbu. Yule nyumbu akaja ndani, akawa anasukuma mlango. Lengo lake kwenye ndoto unaweza ukaelewa kila kitu. Aingie yule nyumbu ndani, ambane, akose pumzi, amuue, amlalue kabisa. Akanisimulia ndoto, sikuelewa maana yake sana. Ndicho kitu gani cha nyumbu hiki? Jioni yake mtu mmoja, mama moja, akapiga simu, haikupokelewa. Yeye akampigia, akamsimulia ndoto yule mama aliyoota. Hakuna mtu amemsimulia saa hiyo. Akasema nimeoneshwa na Mungu, akaniambia njoo nikuoneshe jinsi uone jinsi roho hii na gonjwa la corona linavyotenda kazi. Akasema kwanza ni roho. Akasema njoo nikuoneshe. Yule mama anasimulia kwenye ndoto, anasimulia sasa. Anasema akaoneshwa nyumbu, wale wale nyumbu wakubwa wanaingia kwa watu na kuwabana, wanakosa pumzi. Tukaanza kujiuliza nyumbu nini? Yule mama naye akatuambia, na kuna mtu mwingine yuko Rukwa kanipigia simu kaniambia neno hilo hilo la nyumbu. Kaanza kuelewa ndio kitu gani? Yule mnyama asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua mambo haya wanavyotazama madaktari na watu wengine ni tofauti tunavyotazama mambo haya watu wa imani kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake hii ni roho. Ukianza kuhofu corona corona, uwe na hakika umefungulia mlango wa corona kukupata kwenye maisha yako. Hallelujah. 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 Na ukifungulia mlango wa corona, maana yake, sikiliza, corona watu wasingeiogopa sana kama ingekuwa yui. Kwa nini watu wanaogopa corona? Kwa sababu ikimpata mtu inawahi kummaliza haraka haraka, si ndivyo? Ndio maana hofu inakuwa kubwa. Fikiri corona ingekuwa yui, ingekuwa yani sio ugonjwa unatisha sana, watu wasingeogopa, hata lockdown isingekuwepo. Lakini kwa sababu corona inakuja na kitisho cha kummaliza mtu haraka, ndio maana hofu inakuja. Kwa hiyo si tu kwamba ni hofu ya corona, ila ni hofu ya mauti iliyo juu ya watu. Si kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usipoiogopa corona, maana yake umekaa kwenye mazingira ya kutokuogopa mauti itokanayo na corona. Lakini ukiogopa corona, maana yake umefunulia uvuli wa mauti juu yako. Ondoa hofu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usiogope chochote. Corona haina nguvu wala mauti haina nguvu. Mzee Paulo akaiambia, ku wapi kushinda kwako ewe mauti? Uko wapi uchungu wako? Haleluya. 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 Angalia kile kitabu cha Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Jeshi lilikuwa linalenga kitu gani? Jeshi linalenga yule mtu aogope. Jeshi linalenga yule mtu akose imani. Jeshi linalenga yule mtu awe na hofu. Lakini yule mtu anasemaje? Hata hapo nitatumaini. Maana yake haijalishi jeshi, haijalishi vita, usiondoe tumaini moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengine hata kwenye maisha ya biashara, ameshindwa biashara sio kwa sababu hawezi, hofu imeingia moyoni, hawezi fanya chochote. Kuna watu wengine hawakutakiwa kuzaa kwa operation walipokuwa reba, lakini ile hofu tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namna gani sasa utushinde hofu? Nikusemeshe njia tatu za haraka haraka. Sina dakika 45. Naangalia muda. Hii saa yangu sikanidanganya. Namna ya kushinda hofu. Somo hili ukilielewa, tukija kufundishana somo la uchumi tutaelewana vizuri. Maana ushangaa mtu anasema somo la uchumi hapa, tumisha mtu anaanza corona tu kichwani. Atakuelewa kweli? Hakuelewi hata kidogo. Njia ya kwanza ya kushinda hofu ni kwa wewe kukiri na kuisemesha nafsi yako maneno ya ushindi yasiyo ya hofu. Njia ya wewe kushinda roho ya hofu ni kwa wewe kukiri na kuisemesha nafsi yako maneno ya ushindi yasiyo ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 43. Zaburi ya 43 ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu na Mungu wangu. Huyu ni Daudi. Maana yake alipita kwenye mazingira ya vita, ya vitisho dhidi ya Sauli, kiasi ambacho alijawa na hofu kila mahali, akaogopa.
kiasi ambacho aliona yeye na kaburi ni kama pua na mdomo. Ndipo akakumbuka kuisemesha nafsi yake, akaiambia nafsi yangu, kwa nini kuinama? Umtumaini Bwana. Maana yake nafsi yake ilinama, ilishuka na hofu kiasi ambacho alikosa ujasiri tena. Akaisemesha maneno, nafsi yangu kwa nini kuinama? Maana yake anaambia nafsi yangu usiiname, uwe hodari tu, umtumaini Bwana nafsi yangu, nitakuja kumsifu aliye afya uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapoisemesha nafsi yako na ukukiri maneno ya ushindi yasiyokuwa na hofu, ndivyo roho ya ujasiri inaingia ndani yako, na ndivyo roho ya hofu inakuachia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Isaya 57:19 anasema, mimi ni Bwana ninayeumba matunda ya midomo. Kwa hiyo ukikiri ushindi, ukikiri ujasiri, uwe na hakika hofu inaondoka. Kuna wakati unaona nahubiri, nasema mimi sifi kwa corona wala siugui corona, sio kwa sababu nina ujanja sana, hamna. Ninajaribu kukiri moyoni ili kiwango cha ujasiri kiwe kikubwa kuliko kiwango cha hofu. Na kwa sababu hiyo basi kiwango cha ujasiri kikiwa kikubwa, maana yake nimeongeza tumaini, nimeongeza imani katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu rudi tena Zaburi ya 27 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nisome tu wa tatu. Anasemaje? Jeshi lijapojipanga kupigana nami. Ehe. Sikiliza anavyojigamba Daudi. Hivyo unaelewa maana jeshi kujipanga. Jeshi wana mitutu, wana bastola, wana ma SMG, wana mabomu ya nyuklia. Hivyo ujasiri gani huu? Daudi alikuwa jasiri, alijigamba kwa maneno. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, ehe, eti moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Maana yake anaisemesha nafsi yake, anaiambia haijalishi vita, moyo wangu usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi changamoto za biashara, mama usiogope kufanya biashara. Haijalishi hujui kuimba, usiogope kuimba. Wewe paza sauti yako hata kama ni nzito sana, kama ndugu zake na fulani. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Jipe maneno ya ujasiri ndani. Ndicho kitu kilimsaidia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukinena, ukikiri, ujasiri unaingia, imani inaingia, unakuwa hodari. Kilichosaidia, fikiri tu kwa wepesi. Nilikuwa namwambia mke wangu, nikamwambia hivi, Daudi kalikuwa ni kijana kadogo sana, Ligoliati libaba la vita, pande la mtu, sina naelewa kitu hicho. Daudi anamwendea, anaenda anajigamba mbele ya Goliati. Ni nani Mfilisti huyu asiyetahiriwa ayatukane majeshi ya Bwana? Anamtishia Goliati, anamtishia, akajigamba Daudi. Lakini soma maandiko yako vizuri. Mungu alikuwa hajamwambia Daudi kama atamweka Mfilisti yule Goliati mikononi mwake. Kwa hiyo Daudi alianza kujigamba hali Mungu hajasema. Kwa hiyo Mungu akamwona Daudi, huyu Daudi anajiaminisha. Unaona anavyoniinua huko juu, huko duniani. Atampiga Goliati. Sasa nikimwacha akiaibika, nitakuwa nimeaibika mimi. Ilimlazimu Mungu aingilie kati kumtetea Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Fikiri, ngoja niwaambie, ngoja niseme pointi ya pili. Roho Mtakatifu nitaisema huku mwishoni. Njia ya pili, kujaza moyo wako neno la Mungu na maombi. Ili ushinde roho ya hofu, jaza moyo wako neno la Mungu pamoja na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile Yohana 16:33. Yesu akasema, hayo nimewaambieni ili muwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni. Hayo nimewaambieni ili muwe na amani ndani. Sema ndani yangu. Sema ndani yangu. Ndani yangu maana yake nini? Ndani ya Kristo. Kristo ni nani?
Kristo ni neno. Yohana 1 sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Neno ni Kristo. Kwa hiyo anaposema hayo nimwambieni ili muwe na amani ndani yangu, maana yake tuwe na amani ndani ya nini? Ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno la Mungu linakutia ujasiri, unapata nguvu, ile hofu inaondoka, unamtumaini Bwana. Haleluya. Kwa nini? Usipokuwa na neno, usipokuwa na neno ndani yako, ukakaa na Yesu vizuri, hii dhiki aliyosema Yesu itakupata. Na licha kwamba itakupata, itakutia hofu. Ndio maana akasema ulimwenguni mnao dhiki pamoja na corona. Lakini akasemaje? Haijalishi dhiki, haijalishi corona, haijalishi taarifa utakazosikia. Anasemaje? Mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo. Maana yake msiogope, msifadhaike, jiaminini, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kitu gani kitakutenga na upendo wa Kristo? Jambo gani nakutia hofu ndani? Nilikuwa nahubiri mahali nikasema, siogopi corona. Kama Bwana amekusudia nife kwa corona, nitakufa kwa corona. Lakini neno moja naliamini kwa Bwana, sitakufa kwa corona. Hallelujah. Nijapokufa kwa corona, najua sitaenda jehanamu, nitaenda mawinguni pa Baba. Kuwa wapi kushinda kwako, e mauti? Amini hivyo tu moyoni ya kwamba ufi kwa corona. Hallelujah. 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 Bado kama dakika 6 hivi 5 naona. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini hicho kitu moyoni mwako? Weka neno. Biblia inasemaje? Imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Kusikia kutoka nako na neno la Kristo. Cheki leo kwenye fikra za watu na mioyo ya watu. Amejaza mataarifa yote ya corona, Al Jazeera, CNN, corona, uko pita huku corona. Yaani mtu mpaka amevaa vazi la corona. No! Huna hata muda wa kusoma neno. Muda wote corona, corona, corona. Story mjini corona, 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 corona. Jamani, jaza neno. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana kwamba kutumia sanitizer ni hofu. Sina maana kwamba kunawa ni hofu. Sina maana kwamba kuvaa maski, barakoa ni hofu. Hizo ni tahadhari tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na uzizingatie, uzifanye kabisa. Usiwe mkaidi, lakini ndani ya moyo wako uwe jasiri. Biblia inasema kwenye Mithali 28 mstari wa kwanza, wenye haki wa Mungu, maana yake walio na roho wa Bwana ni majasiri kama simba. Umenielewa? Maana nyingine, kwa maana nyingine nasemaje? Kama naongea na watu ambao ni majasiri hapa, maana yake naongea na watu ambao ni majasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni jasiri kama simba, Yesu anasemaje? Yeye ni simba wa kabila la nani? La Yuda. Na yeye si ndiye baba yetu. Kwa hiyo kama yeye ni simba wa kabila la Yuda, maana yake wewe Wallace ni mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Kama ni watoto wa simba la kabila la Yuda, maana na sisi wenyewe ni nini? Ni masimba. Sifa ya simba nini? Pitishe mtaani kama ataogopa chochote. Linatembea limejiamini muda wote tu. Lisimba, lisimba aliogopi chochote. Ndio maana tunaitwa wana wa simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tatu ya mwisho, niombe kwa ajili yako uondoke. Njia ya tatu ya mwisho, epuka mazingira yanayoweza kusababisha ukapatwa na roho ya hofu ndani yako. Epuka mazingira yanayoweza kusababisha ukapatwa na roho ya hofu ndani yako. Angalia Luka 8:18. Luka 8:18. Binafsi sikukusudia kufundisha hiki kitu cha hofu, lakini Mungu akanisemesha vizuri tu nikamsikia. Katibu alivyonipigia jana nikamwambia pending, nitakujibu katibu. Ngoja kwanza nijadiliane na Roho Mtakatifu, maana niko njia panda. Lakini Mungu akasema sema nao ili somo nitakupeleka pazuri sana. Luka 8:18 anasema hivi: jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhani hakuwa nacho. Nataka tu part A. Jiangalieni sana jinsi mfanyaje, Msikiavyo. Maana yake kusikia kwingine kunaleta hofu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi unavyosikia. Maana yake jiepushe na mazingira yoyote yanaweza akapelekea hofu ndani ya moyo wako. Jitenge nayo. Rudi kwenye ile Zaburi ya 31. Uone kitu pale. Kitu kilichomtia hofu Daudi. Baadaye akagundua kumbe ni hiki, akajua cha kufanya. Zaburi ya 31 mstari wa 13 na 14. Anasemaje? Maana, sema maana. Anasema maana nimesikia, sema nimesikia. Sikia kitu hiki. Anasema maana nimesikia masingizio ya wengi. Hofu ziko pande zote. Chanzo cha hofu ni kusikia kwao. Kitu wanachosikia. Haleluya. Anasema maana nimesikia masingizio ya wengi. Kwa hiyo nini? Hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya ila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nikatumaini na kutumaini wewe Bwana. Nimesema wewe ndiye Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana haijalishi unasikia nini, usiruhusu hofu ndani yako. Na kwa jinsi hiyo, ili hofu isiingie ndani yako, jiangalie sana nini unasikia. Jiepushe na kusikia ambavyo haviko sawa, maana ni mlango wa adui kuleta hofu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mzee Magufuli juzi akanahutubia akaongea cha msingi sana. Watoe taarifa kana sana viongozi wa idara ngazi za afya kwamba mnapotoa taarifa mtoe basi na wale watu wanaopona tusikie na watu wanafanyaje. Maana nyingine alikuwa anasema kubadilisha mfumo wa watu kusikia. Watu wamesikia tu watu wanaongezeka wanakufa wanaongezeka wanakufa. No, leteni tena taarifa kwenye masikio ya watu ya kwamba wako watu wanapona. Kwa hiyo tukisikia kwamba kuna watu 37 wamepona juu kwenye dhidi ya ugonjwa wa corona, huwe na hakika ndani yetu hofu inaondoka. Tunapata tumaini ya kwamba kumbe huu ugonjwa si kwamba wanakufa tu watu, lakini walio wengi wanapona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mama, usiogope dada. Simama kwa miguu yako. Kama dakika 3 hivi tuombe haraka haraka. Usiogope.